Wangu, I hope mmeamka salama. Sawa, tukisikiza haya mambo mwanzo tumwombe, tuzidi kumwombea sana DCI Fred kwa yale ambayo yanamsibu na tushukuru Mungu kwa ulinzi wake. Si ni sawa? Tunasikiza huyu vile Deva anavyomwelezea huyu jamaa ambaye alikuwa kwa RZP huyu wa kutoka Ulaya huyu ambaye anasema ni wa IPOA, vile wanavyoelezeana kuhusu kwenda Mombasa kuangalia nini Malindi kudhibitisha ya kwamba wale hawakuwawa. Mimi niko na uhakika ya kwamba kutapatikana na wale ambao pia hawakunani. Niko na faith ya kwamba kuna, inategemea hiyo rubber bullet imekugusa wapi. Sasa kuna wale wengine niko sure watapatikana. Pia mimi nilithibitisha nikiona mmoja kwa TikTok wakati hiyo story ilikuwa ina trend sana, alikuja kwa nani? Alikuja akashare share zile zao zile za kwa mfalme. Nilikuwa nimewaambia pia awali pale, alikuja akashare akashare akashare. Alivyomaliza kushare, alafu akafanya nini? Kwanza alinitext akaniambia, "I need your support, support me." Si mtu akikwambia vile lazima utamwangalia uone huyu naye ni nani. Nikaangalia hivi kwa nini kwa bio yake nikaangalia nikamuona, nikastuka, nikasema kwani huyu mbona kwani, nikashangaa, unaona. Nikaangalia kabisa, nikamuuliza mzee wangu, mbona huyu wakakambe tuna ni yule mvulana alikuwa kwa nani kwa nini wale wa kule kwa mfalme. Akasema ni yeye. Nikasema mbona hapa nkondeana? Akasema ehe, ni yeye. Tukaangalia tukaona hiyo hiyo vest ambayo alikuweko, ndio niwahakikishie ni ukweli, hiyo vest ambayo alikuweko yuko uhai, ile vest ambayo alikuweko amevaa hiyo siku wakiingia kwa boat, alikuweko amepanda farasi na hiyo vest, the previous video alikuwa ametuma pia naye. Sasa ni yeye ndio alikuwa yuashare kwangu. Jina yake anaitwa nani? Anaitwa kuna jina gani hapa? Acha nitakumbuka hii jina, nitaweka kwa comment section, si ndio? Huyo huyo kijana huyo. Sasa kama yeye yuko hai na alishutiwa na hiyo rubber bullet, wengine watakuwa wako hai. But sasa nini yangu ni wakiwa wataku, unajua hawa watu change maeneo. Tukiangalia kama vile mahali pao pakivamiwa vamiwa sana, wana change maeneo, lakini sasa hawa ni ngumu wa change maeneo, manake wako na maboti zao, hiyo ndio kazi yao wanafanya, na mafarasi ziko pale ambazo huwa wanalipiza watu ndio wa ride, unaona. Sasa boti zao ziko pale, hiyo ndio maeneo yao, na huwa wana kijiofisi chao pale pembeni ya ufuoni, huwa wanaweka kiofisi chao pale. Kwa hivyo hawawezi hama kwa sababu ni kazi walioifanya tangia zamani, kumaanisha ingekuwa ni hawa wanafanyia porini kama hawa wa area 1, area 2, area 3, hivyo ndio wanaweza hamishwa kama vile wakina nani hawa. Kama si umesikia wakienda kusave huyu nani hao huyu house manager huyu, si unakumbuka ule mvulana alisema nini? Alisema tulikuwa kwa area 4, lakini hakutaja area 4, alisema tulikuwa kwa huko 4 tukahama tukaja huku. Unaona wale wanahama porini, lakini hawa wa baharini hawawezi hama pale wakaenda kutafuta mahali pengine, manake ukizunguka bahari yote mzima, kila mtu uko na hemaya yake, kila mtu uko na hemaya yake. Wale wako na ofisi yao pale ambao walianzisha hiyo biashara zamani na hawawezi hama kama hawa wanani. Kwa hivyo definitely wataenda patikana, na inshallah Mungu atasaidia, watakwenda patikana wakiwa hai, kwa sababu mimi ninajua ehe, alikuwa anaitwa Sharif, Sharif nani? Sharif somebody, unaona huyu mvulana alikuwa anaitwa Sharif somebody. Wacha niangalie, manake niliandika hilo jina chini ndio nifanye nini, ndio baadaye in case akinitumia friend, kwa sababu nilimblock nikawa nataka nilishike ili akinitumia friend request nifanye nini, nisikubali. Sasa unaona, naweza weka pale kwa comment section, na mkienda kusearch kwa TikTok mtamkuta pia huyo naye yuko hai. Nitawatilia pia hiyo nini na nini, nitaweka hayo majina pale kwa nani, mtaangalia yuko hai na alishutiwa. Unaona, yule ambaye alikuwa wakiwa kwa bot akakimbia na gun, yani si unaona kulikuwa kuna wa kwanza alikimbia, huyu yule aliyekimbia wa kwanza na nywele amenyoa hivi alafu ameidai. Yule aliyokimbia wa kwanza akifikiria mkwenda na gun, alichukua masimu zao Ndio huyo huyo ambaye alikuja share videos zile ako ndani, zile wakiwa kwa mfalme, akiniambia I need support. Sasa yule mvulana kazi yake kwa TikTok amejiandika kuwa yuwabeba watu na farasi na pia ukitaka road trip hivyo hivyo, and then pia na ukitaka pia kuenda kufanya nini, kuenda kucatch cruise na boat pia wanalipisha. Sasa hiyo ndio kazi yake. Na pia kuna mtu mwingine sitaki kutaja nisemeje. Kuna jamaa mwingine ambaye ni beach boy mwingine pia huwa yuauza manguo TikTok, pia I think ni rafiki yake. Pia naye nikamwona wakiwa kwa boat wana nani, but yule naye ile ni picha ya zamani. Ile ni video ya zamani akiwako ni si kama vile alivyo saa hii. Ilipita pia kwa TikTok, nikasema tena, hata nilionyeshwa pia nikaambiwa na mzee, angalia, si ndio huyu huyo kijana aliyekuwa akishare vitu zako. Nikaangalia nikaona, ah, kumbe sasa na ni lakini pale sasa ilikuwa ni ya zamani, na hii ya juzi ya kishare ni ya leo, jamani watu wangu. Kwa hivyo tuwe na imani wataenda watasaidika, kwa sababu ni Fred alisema utaniregesha kule, tuende tupate nini, tupate evidence ya kwamba wale watu hawakukufa. Kwa hivyo wakienda kule na DCI Fred watapata. But sasa mipango ingine kama hii, unajua wakipanga hivi wakisema ibidi tuende kule tu confirm, ingelikuwa ni wale wavulana ambao wanafanya kwa hizi porini vile wao wanakaa porini, wanaweza change emaya wakaenda mahali pengine, but hawa wa beach wanatulia ni pale pale, kwa sababu hiyo ndio kazi yao pale baharini, pale ufuoni. Sawa watu wangu, kindly subscribe kama huja subscribe, kindly like, and then tuzidi kuombea DCI Fred na tuzidi pia kumwombea Afisa Jared kwa sababu anafanya kazi ambayo unajua vile hao watu wanakuaga. Mungu azidi kumlinda na pia huyo Yodevu na crew yake. Nawapenda sana sana sana.